Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60,
Aha.
moja 30.
Zilizoanguka wapi?
Kwenye udongo mzuri,
Kwenye udongo mzuri. Zikazaa
moja 30.
1 30. Nyingine.
Mwenye masikio na asikie.
Umeruka bwana.
Mstari wa 8.
Ndio.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30.
1 100, 1 60, 1 30. Yaani kiwango cha chini sana cha neno la Mungu kuzaa matunda ndani ya mtu limewekwa kwenye grade ya 30 kwenda juu. Kwa hiyo huko chini hajataja 20 wala 15 wala 10. Yaani hawa hawajahesabiwa, wamehesabiwa walioanzia 30 kwenda 60, 100 na huko mbele. Lakini twende kwenye Marko 4 tuone mstari wa 8 pale. Anasema hivi: nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda. Hebu sema zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa moja 30 na moja 60 na moja 100. Sasa uzaaji wake umetegemea eneo linaloitwa shamba au udongo zilikowekwa. Na udongo ndio ulioziwezesha kuzamisha mizizi, kwa sababu mizizi inapotafuta kuingia ndani ikikosa rutuba inaambia shina, sisi tumefika hapa, hatuna kiwango kingine cha kuwapa matumizi ya kula na kunywa ili tuendelee. Kwa hiyo ni kama tunaposema baba anapokuwa kwenye familia anailisha familia yake kulingana na njia zinazoingiza kipato kwake. Na zile njia zinazoingiza kipato kwake zinategemea umbali au usawa wa viwango au upana wa njia zake zinazomuingizia kipato. Ni sawa sawa? Kwa hiyo watu wa familia wote wanakula sawa sawa na kitu kinachoingia kupitia baba. Hawawezi kula lunch au chakula chochote zaidi ya kipato kinachoingia. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mimi sio Mwingereza sana, lakini huwa najua kuchapia. Naomba nichapie kitu fulani. Na usinicheke kama unajua Kiingereza. Lakini wanasema hivi, yani outcome inategemea income. Sawa sawa? Kinachotoka huwa kinategemea kinachoingia. Huwezi kutoa zaidi ya kinachoingia. Sasa mizizi huwa ndio inaamua tupate kiasi gani, tuwawezeshe walioko juu kiasi gani. Sasa mizizi ya kiroho huwa ndio inaamua shina la mtu la kiroho, yani kwa maana ya imani ya mtu, izae matunda kwa kiwango gani, ni kwa kiwango mizizi imeenda chini kiasi gani. Mti wowote mtu anapotaka kuung'oa, lazima pia afuatilie mizizi ya huo mti, ajue uko chini kiasi gani, na ndio maana juu unaonekana kiasi gani. Kwa hiyo ukitaka kujua kiasi cha mtu kiimani katika ulimwengu wa roho, lazima uangalie shina, mizizi iliyobebwa na shina chini imeenda chini kiasi gani. Unaweza usinielewe sana hapa mwanzo, baadaye utanielewa. Amen. Kwa hiyo usipate shida kama bado mpaka sasa hivi hujanipata, tunakwenda pamoja. Mwalimu hashindwi. Amen. Kama mwalimu anaweza kufundisha mtoto andika na kidole mpaka anajua kushika kalamu anaitegemea, basi hatushindwi. Kwa hiyo kuna mtu hajanielewa, lakini baada ya dakika chache tu zijazo ataelewa kuna nini tunachozungumzia. Tunazungumzia uimara wa mtu kiroho unavyomtegemeza katika kuzaa matunda kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili na ulimwengu wa kawaida wa kiimani, kwa maana ya kimaombi, mafanikio yote ya kiroho. Kuna mengi sana. Amen. Sasa mzizi wako wa kiroho ukiwa mfupi, Matokeo yako kwenye ulimwengu wa kawaida wa kimwili tutayaona mafupi sana. Lakini mtu ambaye amezamisha mizizi yake chini, huwa matokeo yake juu yanakuwa makubwa sana. Hata ukubwa wa tunda linalotokea nje huwa linasababishwa na aina ya chakula kilichopatikana kwenye ardhi. Madini yaliyopatikana kwenye ardhi yanaamua aina ya matunda na ubora na protini na nini vitakavyozaliwa huku juu. Wale waliosoma sayansi ya miti wanaelewa. Na Yesu ni bwana mkubwa na yeye ni mwanasayansi mkubwa sana. Kwa na sisi ametupanda kama miti ya haki. Kwa hiyo ukitaka kupima kiwango cha mtu cha kuzaa haki, pima mizizi yake ya kiroho. Ukitaka pia kupima mizizi yake ya kiroho, pima matunda yanayokuja kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili. Bwana asifiwe. Na Mungu lengo lake la kumleta Yesu duniani ni ili tumzalie matunda. Kwa hiyo tumepandwa kwenye bustani yake ili tuzamishe mizizi yetu. Mizizi yetu inazama kula neno. Kadri mtu anavyokula neno la kiroho, linawezesha imani yake kuimarika, linawezesha matunda kuzaliwa. Ukiona miti haizai matunda, mizizi yake haijaleta matokeo. Mzizi wa mtu ukiwa chini, lazima utapata aina ya rutuba ambazo mizizi mingine haikuwahi kufika. Kwa maana gani? Kila unapozama katika neno la Mungu kwa kina, ndivyo pia tutaona matokeo ya utumishi wako. Kadiri unavyozama na Yesu, kadiri unavyoingia ndani ya Yesu, ndivyo pia utazaa matunda kwenye ulimwengu wa kawaida. Tutaona matokeo tu kwa kadiri ulivyozama ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Ndio maana akasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Baba yangu ni mkulima. Sasa sikiliza, mkulima ndiye anabebaga mbegu. Ndiye anayejua aina ya mbegu anayopanda. Kwa hiyo yeye ni mkulima. Mkulima amechukua mbegu. Mbegu inaitwa Yesu. Yesu anaitwa neno. Sawa sawa? Kwa akaenda akampanda, akamwambia lengo langu nimekupanda ili uzae matunda. Na yeye baadaye alipotaka kuondoka duniani akasema ndio ulinituma, maana yake ulinipanda. Kama ulinipanda basi na mimi nimepanda. Nimepanda 12, moja imekufa kwa sababu ilikuwa ya kupotea. Lakini 11 nimezilinda, nimezitunza. Ndio maombi Yesu aliomba siku ya mwisho. Akasema wale ulionipa nimewalinda na nimewatunza mpaka majira haya, na mimi ninawaacha na wao wakapande. Na wao wakapewa kazi, wakaambiwa na nyie mkapande. Na wao wakaja wakapanda. Wakina Paulo nao wamepandwa, na wao wakapanda wakina Timotheo. Wakina Timotheo nao wakapanda wakina Filemoni. Wakina Filemoni nao wakapanda. Kwa hiyo kila mtu amepandwa ili baada ya hapo azae matunda. Na kila mtu ambaye anatumia tunda anajua ndani ya tunda kuna mbegu. Amen. Amen. Maana yake upaswi tu kuzaa matunda afu ukaishia tu kuzaa matunda. Unatakiwa kuzaa matunda, alafu ndani ya tunda kuna nini? Kuna mbegu. Ile mbegu ni ya kuendeleza ule uzao. Endapo lile shina la kwanza likikauka, ile mbegu iliyotoka kwenye tawi inaendelea kuzaa. Kwa hiyo asili ya ule mti haipotei kwa sababu kuna mbegu iliendeleza uzao. Kwa hiyo Yesu ameondoka duniani akaacha mbegu inaitwa mitume. Mitume nao wakaacha mbegu, wanaitwa mitume wengine na wainjilisti na wachungaji na walimu. Wakaachwa, na wao ni mbegu, na wao wametupanda sisi tukaota ndani yake. Kwa hiyo pia aliyenizaa leo kiroho, aliyenizaa mimi leo naposimama na mimi nazaa matunda, na yeye kule anatukuzwa. Kule kwenye ulimwengu wa roho anatukuzwa kama amepewa vazi fulani linaitwa vazi la kiroho tuliloliona kwenye Isaya 61. Amina. Lakini anayetukuzwa kwa ajili yake ni Kristo ambaye Biblia imesema tuzae matunda alafu yeye atukuzwe. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuzaa matunda baada ya kupandwa. Sasa mzizi ndio unaamua ubora wa tunda. Amen. Tuone kwenye mzizi kidogo. Mizizi, mizizi. Mwambie mwenzako mizizi. Sema mizizi. Kitabu cha Amosi sura ya 2. Kitabu cha Amosi sura ya 2.
Amosi sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Amosi sura ya 2 mstari wa 9 unasema hivi: lakini nalimwangamiza Mwamori mbele yako, ambaye urefu wake ulikuwa kama urefu wa mierezi. Kwa hiyo urefu wa mti unategemea kina cha mizizi yake. Haleluya! Hebu simama. Simama chap. Kijeshi, simama basi. Hebu kaa. Nimeona kuna mtu ananiombea kabla hatujaanza maombi. Nasema wacha nimsimamishe kwanza, akikaa network itakuwa imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nikwambie. Anasema lakini alimwangamiza mbele yako Mwamori, ambaye urefu wake ulikuwa urefu wa mierezi, na alikuwa na nguvu kama mialoni. Maanake hii nguvu ya huyu bwana ilijikita kwenye kitu kinaitwa ibada ya kwake. Ibada aliyofanya huyu Mwamori ilimpa nguvu ya kutaka kupambana na Israeli. Ilibidi Mungu amng'oe kwa sababu alikuwa mrefu. Unajua mtu mrefu anaweza akakupiga kwenzi na akakumaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipomuondoa kwanza, wewe mfupi huwezi kutawala. Huwezi kujua thamani ya urefu wa mtu akiwa mfupi wakati kuna mrefu mwenzake. Sawa sawa. Lakini ukimuondoa mrefu, yule anayebaki mfupi kuliko yeye huwa ndio anakuwa mrefu kuliko wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ngoja Yesu anaondoa kwanza huyu mrefu ili amfanye huyu mwingine mrefu. Anasema tena alikuwa na nguvu kama mialoni. Maana hiyo mialoni ilikuwa mirefu na ina nguvu. Lakini naliwaangamiza, naliangamiza matunda yake. Unajua matunda yake ni zile mbegu ambazo zimezaliwa na wale wa jamaa wanaitwa Mwamori. Kwa mbegu yake ikibaki bado ikiota, asili yake na chanzo chake ni urefu. Kwa hiyo kila ikiota italeta shida. Aliondoa hayo matunda. Maana yake ukiona tunda linapigwa ni uzao unapigwa. Sawa sawa. Ukiona mtoto wako anapigwa ni uzao wako unashambuliwa. Amen. Anasema naliangamiza matunda yake toka juu na mizizi yake toka chini. Maana alijua mizizi ikibaki itachipusha. Baada ya mvua kunyesha kuna vitu vitachipua, alafu sasa asili ya huyu jamaa itaanza kuinuka tena. Kwa akianza kushughulika na tunda, nachotaka uone hapo ni kwamba anaposhughulika na tunda, anashughulika pia na chanzo kinaitwa mizizi. Kwa hiyo shetani akishambulia tunda, hajashambulia mizizi, bado hajaua mtu. Lakini akiua mizizi ya mtu, ameua uhai wote wa shina. Mizizi yako ya kiroho ikifa, kiroho chako chote chini. Ni bora, nasema ni bora aliyeshambuliwa sana tawi likakatwa. Litachipua, lakini litachukua muda mrefu sana kurudisha matokeo. Kwa sababu pia tawi linapokatwa linapoteza utashi wa asili ya mti kutoka kwenye shina. Kwa hiyo shina linaumia kwa sababu linaanza kupeleka nguvu kubwa kulisha kile kipande kilichobaki ili kichipue. Ndio maana unaona mtu akipata neema ya imani akapata anguko mpaka alishwe tena aimarike tena, ni kazi sana. Yaani bora ambaye ameimarika kidogo aendelee kuimarika, kwa sababu siku ya siku tawi lake litaimarika na litazaa matunda na matokeo yake yataonekana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mizizi chini ikipigwa na tunda linapigwa na shina linapigwa, vyote vinapata shida. Amen. Hebu muangalie jirani yako, mwambie mizizi yako vipi wewe? Ustawi wa mtu unategemea mizizi ya kwake ya kiroho. Ustawi wako wa kiroho, ustawi wako wa uchumi, Ustawi wako wa kila kitu kinategemea mizizi ya kiroho. Kwa sababu ile mizizi ndio imebeba baraka zote, ndio imebeba aina ya chakula. Iko kwenye mbegu. Halo. Zamani mama yangu aliniambia mkila parachichi msitupe mbegu. Sasa kuna watu wakila natupa nini? Mbegu. Ile mbegu ndio imebeba uthamani wa huo utamu uliosikia nje ya hiyo mbegu. Sababu mbegu huwa inakaa kule ndani, chakula kinakaa nje ya ile mbegu. Kwa hiyo ile mbegu ndio inasema utamu unaoula kwenye hilo tunda uko ndani ya hii mbegu. Kwa hiyo usitupe hii mbegu, peleka hii mbegu shambani ili irudishe utamu huo unaosikia leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Somo langu linaweza likawa geni kwako, lakini kidogo unaanza kunipata. Nani ameanza kunipata kidogo sasa? Hebu mshangilie Bwana basi. Sasa ukitaka kujua mzizi wa mtu wa kiroho umezama kiasi gani, angalia maisha yake ya kawaida ya kiroho. Maisha yake ya kiroho yanaamua anazaa matunda kiasi gani, au anaustawi katika mwili kiasi gani. Kwa sababu mzizi wa kiroho huwa ndio unalisha roho. Roho inalisha nafsi, nafsi inalisha mwili. Kwa hiyo ukiona mtu amedhoofika kiafya, kinachoanza kudhoofika ni kule ndani kabla ya kudhoofika nje. Na ukipambana na nje utakaa uweze kutibu. Wale waliosoma mambo ya madawa wanajua kwamba seli zikipata shida, mwili unapata shida. Yaani kuna hatua za kiafya mimi sizijui sana, lakini mimi ni mwalimu wa deliverance. Mimi nafundisha masomo ya deliverance ya nafsi. Kwa hiyo kuna vitu naelewa, maana nimefundishwa na madokta baadhi ya masomo. Seli za mtu zinazozalisha damu kule kwenye uroto, kwenye uroto huku ndani ndiko huwa Mungu anatumaga neno kule, kwa mujibu wa Ibrania 4:12. Anasema analituma. Ukisoma ile King James au Whole Bible utaona lile neno linatumwa kule kwenye seli, linaenda kushughulika na uzalishaji wa damu ili kubadilisha hisia za mtu kimtazamo. Sawa sawa. Kwa hiyo linatumwa huko, linashughulika kule katikati ya mfupa. Wale wanaokula kuku huwa wanapasuaga huko katikati, wanatafuta hiyo nani wanaila, maana ni tamu. Wao wanakula damu ya kuku. Sawa, mimi sikuhukumu. Lakini hiyo inazalisha damu, damu inapita kwenye mifupa alafu baadaye inatokea kwenye mishipa. Ndio nasaba iko kule au DNA. Amen. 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 Kwa hiyo roho kwa kawaida haina uzalishaji wa kiroho kwenye nafsi ya mtu. Roho ikitaka kuzalisha projekti zake huwa zinazaliwa kiroho. Kwa hiyo zinaambukizwa kwenye roho. Kwa kuwa roho inatembea na mwili, sasa roho inapewa jukumu la kuiambukiza nafsi kwenye utashi wa kawaida wa damu na nyama. Amen. Amen. Kwa hiyo yale matunda yanayotokea kwenye mizizi ya kiroho kwa Mungu ndio yanaingia kwenye roho ya mtu. Yakishaingia kwenye roho ya mtu sasa roho sasa inaanza kuambia nafsi, bwana tukafunge na kuomba au tuombe kwa ajili ya jambo fulani. Na nafsi ya mtu kama haijakombolewa, kama hajapata deliverance ya kutosha, nafsi ina uwezo wa kukataa kupitisha roho. Ikaambia roho, baki huko na maombi yako ya kufunga, sisi tunaendelea kula wali na kushiba. Ndio maana hata mchungaji akitangaza maombi ya kufunga, huwezi pata watu wote hapa. Tukitangaza sasa hivi tayari umeshatangaza hasara kubwa sana kwenye nafsi za watu. Kinachokataaga huwa ni nafsi. Nafsi inakataa mapenzi ya roho. Inasema hapana, hatutaki hiyo. Sisi tunataka kuendelea kula, tutakufa tukikaa bila kula. Bwana asifiwe. Hiyo ni nafsi yako ambayo kibebeo chake ni moyo, na Biblia anasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo moyo unaweza ukaamua ufe au uishi. Amen. Amen. Sasa kiwango cha mizizi ya mtu cha kiroho huwa kinasaidia mtu kuiforce nafsi kuinama kupitisha mapenzi ya Mungu. Amen. Amen. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu jamani.
Nazungumza na mtu. Haya. Kitabu cha Isaya 51 21 mpaka 23. Anasema hivi: basi kwa sababu hiyo ulisikilize neno hili, ewe uliyeteswa na kulewa, lakini si kwa mvinyo. Bwana Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi: tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu, hutakinywea tena. Angalia mstari wa 23 ndio nataka tuusome huo kabisa. Anasema hivi: nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako inama, tupate kupita, nawe uliofanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwao wapitao juu yake. Nataka uone hiyo, walioiambia nafsi yako au waliokuambia nafsi yako. Kazi ya roho ni kuiambia nafsi. Sasa nafsi, sizungumzi sana hiyo, lakini tukipata neema wakati mwingine tutafundishana mambo ya deliverance ya nafsi. Na kielewe kuhusiana na mizizi ya kiroho. Sasa mtu amezaliwa mara ngapi? Mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amezaliwa mara ngapi? Mara mbili. Hebu naomba watu watatu hapa. Chapu, vijana watatu waliochangamka. Sio lazima wa kiume, wewe simama tu hapo mara moja. Haya, mrefu asimame nyuma, mwingine asimame mbele yake hivyo. Pangeni mstari kwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwa hivi. Ehe, mwingine mbele. Sasa huyu mfupi, mfupi sogea kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mfano kidogo tu. Weka mikono yako juu ya mwenzako. Na wewe weka kwa mwenzako. Sasa hii ni body. Huu ni mwili, hii ni nafsi, hii ni roho. Sasa huwa kinachookokaga hapa ni roho, sio nafsi wala sio mwili. Unapompokea Yesu huwa anakuja huku. Biblia inasema watamwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo ibada inakaa wapi? Hapa rohoni. Sasa tatizo limekuja hivi. Huyu mtu anaishi mara mbili. Anaishi sehemu ya nafsi ambayo ni duniani kupitia mwili, na anaishi rohoni kupitia mambo ya rohoni. Kwa hiyo kwenye mwili anaitwa Adamu wa kale, wa nasaba ya kawaida ya kimwili. Alafu kwenye roho anaitwa mtakatifu kwa nasaba ya rohoni. Kitabu cha Yohana 3:6 anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, sio mwili. Mwili haujazaliwa kiroho. Ila mapenzi ya rohoni sasa, mtu anapookoka baada ya kumpokea Yesu, huyu jamaa anaitwa nafsi ambaye ni utashi, hisia za mtu, ufahamu na uelewa vinaitwa akili. Huyu jamaa anaitwa nafsi, hashikiki. Yeye huwa ndiye anashindanaga na huyu jamaa. Huyu jamaa akisema tumempokea Yesu sasa tunakubali, anamshurutisha huyu kumwambia, mwambie huyu jamaa huko anyooshe mikono tukiri Bwana. Kwa hiyo huyu jamaa huko anasema naam. Sasa kukubaliana na huyu kwamba haizuru kwa kuwa mmenilazimisha, anyway twendeni. Kwa hata kama ni kwenye mkutano wa injili unakuta mtu anaenda kwa kujivuta kweli kweli, kwa sababu huyu jamaa huyu hajakubali. Lakini sasa kwa sababu amelazimishwa, ameambiwa inama tupite. Kwenye Isaya amesema waliokuambia nafsi yako inama tupite. Sasa sikiliza. Wangapi ni walimu hapa? Pungie. Kama ni mwalimu wa shule yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wanajua anatumika shuleni na serikali, siku ya mwisho kuna kitu wanampaga, wanasemaga kiinua nini jamani? Hebu inama rafiki yangu. Wewe simama. Wewe simama. Wewe inama kabisa, inama kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua wanamtumia kwenye nguvu za ujana, na ndio maana mhubiri akasema kwenye ujana wako wekeza kwa Mungu, kwa sababu anajua uzeeni hakuna atakaye kutaka. Na serikali inakutumia kipindi una nguvu huku mwilini, wanakutumia, walikuambia nafsi yako inama, inama maana yake ututumikie. Wakishamaliza wakiona sasa ili limwili huko haliwezi tena kukimbia kimbia kama vijana, wanasema muinueni mgongo. Apewe milioni zake 60 za kuinua nini? Mgongo. Sasa siko kwenye somo la nafsi, lakini niko kwenye shina la kiroho la mizizi. Amen. Sasa hiyo tutafundishana tu wakati mwingine, kwa kuwa nimepata neema machoni pa Baba. Lakini nazungumzia mizizi. Kwa hiyo mizizi ya kiroho inaweza ikawa vizuri, nafsi ikazuia mizizi isifanikishe matokeo kule mwilini. Ndio maana unakuta walokole wengi ni maskini. Walokole wengi maskini, walokole haleluya. Unajua kwa nini? Mwilini ni maskini kwa sababu nafsi zao hazijafanywa deliverance. Nafsi isipofanywa deliverance haitakubali kuinama ipishe mambo ya rohoni yaje mwilini. Ndio maana Yohana anaanza kwa kusema mzee Gayo ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako. Maana yule mzee alifanikiwa rohoni, akawa na shida kubwa, kila siku anakutana na mzee Yohana hospitali. Mzee nini? Ah, kamkono kangu mzee mchungaji hapa. Kamkono kangu. Maana mwili haujapokea matokeo ya seli za kiroho. Amen. Amen. Nataka uzamishe mzizi wako ndani zaidi ili ufike mahali matunda yako mwilini yaonekane kabisa. Tujue huyu mtu kuna mahali amezama kiroho na roho yake imezamisha nafsi kiroho, na baadaye mwili umepokea matokeo. Hapo ndio unaona mtu anafika mahali sasa anajenga, anaendesha, anafanya chochote anachohitaji mwilini, hawazi wala haombi, anawaza tu, anasema anataka kitu fulani kinakuja. Maana matokeo yake ya mizizi ya kiroho yameimarika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 14:8 na 9. Naomba mtu anisomee.